Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mpenzi mtazamaji wa Bina Online TV, mimi naitwa Charles Michael Nezanita Sokolo Sokolo Brand the CEO kutoka hapa Bina Online TV. Karibu sana. Kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili uweze kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tunakuletea news za entertainment na vitu kama hizi hapa, au sio? Sasa kama ilivyo kawaida bana, mimi nipo hapa kukuletea news ambazo haujazisikia sehemu na hazijakufikia kabisa kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa burudani. Hapa nazungumzia Bongo Flava, Bongo Movie na sehemu nyingine yoyote ambapo kutakuwa kuna happen entertainment, basi mimi nitakuwa nakusogezea karibu yako. Endelea kuwa nasi Bina Online TV. Leo nataka nikusanue kuhusiana na mwanadada kutoka kwenye industry ya Bongo Movie. Wengi tunamfahamu Aunty Ezekiel kwa kazi ambazo amezifanya kwenye tasnia ya filamu Tanzania, kwa sababu mpaka amepata mashavu ya kwenda kufanya filamu nje ya nchi, lakini pia ameshiriki kwenye tamthilia mbalimbali za hapa nchini, ukiachana na zile kazi ambazo alikuwa anafanya za single movie. Tunafahamu kwamba way back msanii Aunty Ezekiel alikuwa akidate na moja kati ya madansa wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Mose Iyobo, lakini baadaye wali break up licha ya kwamba mpaka walifikia hatua ya kuzaa mtoto. Lakini nowadays bana, msanii Aunty Ezekiel anadate na msanii wa Bongo Flava ambaye anaitwa Kusah. Sasa siku kadhaa zilizopita msanii Kusah alikuwa kwenye show mkoa fulani hivi, na habari zikaenea kwenye mitandao ya kwamba amecheat na mwanadada mwingine mpaka kutokea ugomvi. Though jana bana, Aunty Ezekiel aliweza kutujibu swali hili hapo, na hii ilikuja baada ya kukutana naye Dodoma, ambapo kulikuwa na mkutano wa CCM ambapo baadhi ya wasanii walialikwa, na yeye alikuwa ni mmoja kati ya wasanii alialikwa kwenye mkutano huo. Kulikuwa na mengi ambayo yalikuwa yakiendelea, lakini tulipata time ya kufanya naye interview, na moja kati ya maswali ambayo tulimuuliza ni hilo, lakini yeye mwenyewe alikana, alisema hapana, kwa sababu hakupata time ya kuweza kumuuliza kama kweli Kusah alimchiti, kwa sababu yeye alisema anamwamini na yule ni mwanaume wake na hivyo isingekuwa rahisi. Kwa hiyo haya mambo ambayo yanaendelea mtandaoni inabidi yabakie mtandaoni, yasiingie kwenye maisha yao halisi. Hilo ndio jibu ambalo Aunty Ezekiel alitupa. Lakini moja kati ya kitu ambacho kilichonishawishi kukuletea habari hapa ni kwamba nowadays Aunty Ezekiel anaonekana kwenye mabadiliko makubwa, kwa sababu tuliona kwamba way back Aunty Ezekiel alikuwa ni mnene sana, lakini nowadays amepungua, na tunafahamu kwamba siku hizi bana wasanii wengi wa Bongo Flava ama wa Bongo Movie wa kike wamekuwa wakifanya surgery ya kuongeza baadhi ya sehemu za miili yao, hivyo ikatupa ukakasi kidogo na kuamua kumuuliza Aunty Ezekiel ilikuwaje bana, ama ikoje, mbona siku hizi bana kidogo kidogo hivi umekuwa mashallah. Sasa alitujibu kwa kusema kwamba hajafanya surgery yoyote, kwa sababu ni aliamua kupungua tu na kufuatiliza baadhi ya maelekezo ambayo alipewa na daktari wake, na alimwambia ili apungue kuna baadhi ya vitu ambavyo anatakiwa avifanye. So na yeye kwa sababu alikuwa anataka kupungua hakuwa na budi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo imemchukua muda mrefu sana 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 kuweza kupungua kwenye umbo lake la mwanzoni. Lakini hatukumuuliza swali hilo peke yake, tulikuja pia kumuuliza issue yake ya yeye na Ruby, kwa sababu kwenye mitandao amekuwa akirushiana maneno ya hapa na pale. Tunafahamu kwamba Mose Iyobo nao anadate na mwanadada Ruby, lakini pia Aunty Ezekiel anadate na msanii wa Bongo Flava ambaye anaitwa Kusah. Tulimuuliza kwa nini wamekuwa wakirushiana vijembe vya hapa na pale, lakini pia licha ya kwamba wote walikuwa kwenye mkutano wa CCM wa kupata nafasi ya kuweza kusalimiana, lakini bana Aunty Ezekiel alitujibu kwa kusema kwamba mule ndani kulikuwa na wasanii wengi sana sana sana, alikuwepo Zuchu, alikuwepo Nandy, lakini hawakuweza kusalimiana nao, na yeye akatuuliza kwamba je, ni kweli kwamba wote anarushiana nao vijembe kwa sababu wote hajasalimiana nao? Hilo ndio lilikuwa jibu la Aunty Ezekiel alipoulizwa kuhusiana na mwanadada Ruby kutokusalimiana naye kwa sababu walikutana kwenye mkutano wa CCM hapo Dodoma. Aunty Ezekiel bana aliongeza kwa kusema kuwa yeye ni msanii, hivyo kama ataona umuhimu wa kutoka na kwenda kufanya surgery anaweza kufanya hivyo, kwa sababu yeye ni msanii na ni kioo cha jamii. Kuna muda inabidi a maintain muonekano wake ili aendelee kuonekana vizuri mbele za watu na ili asomeke vizuri kama kioo cha jamii. Hivyo kama ikitokea kufanya hivyo, amesema kuwa atafanya na haoni Tatizo lolote kwa sababu ni sehemu ya maisha, na alisema kwamba endapo basi atapata nafasi ya kufanya hivyo, basi ataongeza sehemu zake za makalio, kwa sababu imekuwa ni sehemu ambayo wanadada wengi sana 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 wameamua kuiongeza, kwa sababu sijajua kwa sababu gani, pengine wao wenyewe wanafahamu bana. Mimi naitwa Charles Michael, naweza niita Sokolo, Sokolo Brand, the CEO kutoka hapa Bina Online TV, and don't forget that I'm your mama favorite boy. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics, usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.